Ya tathmini yao ya kina na kuona ni hatua gani tuendelee nayo. Whether sasa hatua zinazofuata tususie au tuendelee na uchaguzi. Nadhani itawapa heshima zaidi baada ya sasa kuingia kwenye hatua ya awali, kuwa na taarifa kamili kutoka maeneo tofauti tofauti, kuwa na picha kutoka kwenye vituo mbalimbali, lakini na wao wakiwa na tathmini yao, lakini inayoonyesha pia na wao walikuwa wamejiandaa kiasi gani, ili wawe credible pia kwa watu wa vyombo vya kimataifa, ili hata wakilalamika kwamba kuna uhujuma na uonevu, ionekane wao walikuwa wamejiandaa kwa kiwango gani, isiwe malalamiko ni sehemu ya wao kujificha kwenye kinachoitwa unyanyasaji wa Chama cha Mapinduzi na vyombo vya dola. Kwa mtu makini nadhani hiyo ni hatua muhimu sana Jay. Ni muhimu sana wenzetu wakakaa, wenzetu wakatathmini, wenzetu wakatoka hadharani. Na kidogo mimi sijui, labda ni mimi kwa sababu katika hizi siku za karibuni nilikuwa siingii mtandao, saa ingine sisomi hata mitandao, naweza kuwa nimeshiriki na nyewe kwa sababu ya matatizo ya macho, na nilikuwa najaribu sana kukwepa skrini ya simu. Kwa hiyo inawezekana taarifa nyingi nilikuwa sifuatilii, lakini ukiacha taarifa za Mnyika, sina hakika kama sisi tumepata usimamizi na maelekezo kutoka kwa hicho chama ambacho sisi tulikuwa tunakisimamia. Kwa sababu na sisi wakati mwingine pia tunakosa nguvu ya kwenda kwa wananchi kama hatuna taarifa za kina kutoka kwa viongozi. Kumbukeni, uchaguzi ni sheria. Wao ndio wanayopokea maelekezo kutoka kwa TAMISEMI. Miongozo mbalimbali ya uchaguzi huu wao ndio wanapokea. Sasa viongozi wetu wa hicho chama kikuu cha upinzani watambue kwamba kama wao hawatupi sisi maelekezo, na sisi hatutakuwa na silaha ya kushuka ya nguvu kwenda kwa wananchi kuwashawishi wananchi wetu wafanye nini. Wenzetu wangelitambua kwamba na sisi tuna watu tunawafikia, wangetushibisha na sisi taarifa za kina ambazo zitatusaidia na zitawasaidia wale watu wetu wakae imara. Sasa niseme tu kwamba inawezekana kwa sababu ya majanga niliyopata mimi mwenyewe, inawezekana I am not fully informed, na kama huko fully informed basi huna haki ya kulalamika sana. Kwa mimi niseme tu labda hicho ndicho ninachokiona kwamba sipati sana, na kama nilivyolalamika wakati mwingine, partner wako hata kama ni mdogo, kama mmeingia kwenye partnership na mtu hata kama ana share moja tu, ni muhimu sana, kwa sababu wote mna nia moja na shirika na kampuni moja, basi mpeane taarifa kamili. Lakini kama wenzetu wanatuona sisi ni partner wadogo na hawatupi taarifa, hicho tu kigezo cha kutokupata taarifa kinatunyima uwezo wa sisi kuchangia fully kile ambacho kingeweza kutuongezea nafasi ya ushindi katika uchaguzi huu. Kwa naendelea kutoa tu rai yangu kwamba partners wetu tutambuane kwamba kwanza sisi ni partners, kwa sababu yeyote ambaye yuko upande wako ni wa kwako. Yeyote ambaye si mpinzani wako na katika hali halisi yuko upande wako kwa kauli na kwa matendo yake, ujue kwamba huyo ni wa kwako. Kama yuko kwako, lazima umpe silaha zote. Mimi najua Mnyika huwa anaenda kwenye press conferences mara nyingi, lakini press conferences ni moja tu. Nina hakika Mnyika kama katibu mkuu kuna nyaraka nyingi anazipeleka chini. Sasa sisi maelekezo hayo yanayopelekwa chini kwenye ngazi zake mbalimbali ambazo ni public documents, sisi wengi hatuzioni. Kwa hiyo tunapo Jadiliana namna ya kushawishi watu hapa. Tunakosa nyenzo muhimu sana za kufanya ushawishi kwa Watanzania wengi ambao sisi tunawafikia kwa njia zetu. Kwa nitoe rai tu kwamba hii ni hatua ya kwanza tu ya kujiandikisha. Kuna hatua kubwa sana mbele, hatua ya watu kujaza fomu ya wagombea, na wengine ni watu ambao sisi tunaweza kuwafikia. Mimi ninajua watu katika jimbo langu la Karatu kwa mfano, ambao CCM kila usiku wanakwenda pale nyumbani kwake. CCM kila jioni wanakwenda kushawishi wagombea wazuri waliokuwa wanakubalika pale Karatu, kwa sababu wanajulikana ni wagombea wazuri. Sasa na sisi tuna watu tunawafahamu, tunaweza kuwafikia. Tungejua nini na hata masharti mengine ambayo sisi hatuyajui. Tungejua ni maeneo gani tuna upungufu kwa mfano saa hizi, na tukajua kwamba tukazie eneo fulani, labda sisi tuna access kwenye maeneo hayo, labda kuna mwana diaspora anafika mpaka kijijini, labda hata mwana diaspora akaombwa aweze kutafuta kwenye maeneo wanakotoka mgombea mzuri ambaye tunahitaji kumshawishi. Kumbukeni nilishasema huko nyuma kwamba kwa chaguzi za Tanzania kwa nini nilieleza kwa nini hata tulisema kwa Chadema hakuna kipindi cha ule upeo wa vipindi vya kugombea, kwa sababu Watanzania wanatishwa na ni waoga. Sasa tungekuwa tunashirikiana na tukajua kwamba tunahitaji mathalan leo tumefikia pasenti ngapi ya watu waliojitokeza kwa wenye viti wa vijiji, wapi kuna tatizo kubwa sana. Labda hapa kati yetu kuna mtu anajua ndugu yake ambaye angedhani kwamba ni muhimu sana, akisaidiwa anaweza kwenda kupata ujasiri wa kwenda kuchukua fomu, au wananchi tu ambao wana diaspora wanawafahamu kwa maeneo yao, kwa sababu kimsingi kama tulivyoambiwa diaspora wanapeleka rasilimali nyingi sana, na kama tulivyoambiwa na serikali yenyewe mwaka jana wamepeleka trilioni 3. Kwa hiyo hao wana diaspora wanajua watu walioko kwenye maeneo wilaya mbalimbali ambao wengi wanajishughulisha hata na majukumu ya maendeleo, na nani kule wana uwezo wa kwenda kugombea hata kama sio diaspora, kwa sababu labda diaspora kwa sasa hawawezi kupewa hata hizo fomu, lakini nani anaweza kwenda akasaidia jambo hilo? Haya ni mambo ya kushauriana sisi na wale ambao tunaungana nao kwenye malengo, kwa sababu sisi na wenzetu partners wetu on the ground tuna malengo yanayofanana. Sasa kukishakuwa na siri kati ya partners, kwa kweli tunarudishana nyuma, na kama nilivyosema, yale ambayo yako public, kwa mfano press conferences, sisi wenyewe huwa kama Sauti ya Tanzania tunafanya jitihada tusipoteze hata press conference moja inayosaidiwa, inayotangazwa, inayotolewa na Chadema. Lakini yanayotangazwa ni yale ambayo kila Mtanzania anatakiwa kujua. Lakini ili tuweze sisi kuwa na nafasi ya kusaidia tangibly, maanake saa ingine hao watu wanaoenda kugombea wengine wanahitaji hata msaada, na tumeona wanaokuja Sauti ya Tanzania wakituomba hata fedha au wanaomba mafuta au wanaomba, ni jitihada za wengi, ni jitihada zao wenyewe pamoja na jitihada wa vijiji vya kule ngazi ya chini kabisa. Lakini kungekuwa na namna ambayo tukajimobilize pamoja, mimi nadhani tungekuwa na impact kubwa zaidi. Je, naona umetoka, labda nimalizie hapo kwa hoja ulioniomba nitolee ufafanuzi.
Nipo, nipo, nipo dokta, nipo refresh.
Upo
Naona umeniona sasa, endelea dokta.
lakini kubwa mimi ningefikiri labda kwa kumalizia, ningependa jinsi Chadema wanavyofanya review ya hali halisi sasa kwa nchi nzima, kwa sababu nina hakika watafanya tathmini. Mimi naomba hiyo tathmini watakayofanya ya yale mambo ambayo wanadhani sio siri. Mambo mengi kwenye uchaguzi hayawezi kuwa siri, idadi ya wagombea haiwezi kuwa siri.
Idadi ya watu ambao wamejitokeza kugombea wenye viti haiwezi kuwa siri. Kwa hiyo kama kuna mahali ambapo tunafikiri tunaweza kusaidiana, kujaribu kusaidia pale ambapo pamekuwa pagumu, namna gani wana diaspora walioko hapa, wana Sauti wa Tanzania walioko hapa wanaweza kutoa taarifa ya watu wanaodhani wao kwamba wana uwezo wa kugombea wakisaidiwa. Wengine wanahitaji kupata push ndogo tu. Haya yatatusaidia tusije tukaacha maeneo mengi bila kupata wagombea.